Habari gani mtazamaji wa channel hii hapa ya Rich Sport, matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa, mambo inaenda barabara kama kawaida. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Nadhani usiniache, hii ni Rich Sport, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, uambie right now Richard Sanga Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu nitakupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Usiniache, hii ni Rich Sports kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Sasa twende kazi. Sasa leo kumbuka, wana wa Sudan wameshakwisha kutia timu katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu leo tuko maeneo pale airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo wameshakwisha kutua, wametua jioni hii kuanzia saa 12 mpaka saa 1 wanazungumza na waandishi wa habari mida hii, na sisi kama Rich Sport tupo kwa ajili ya kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii hii ni mara baada ya kocha mkuu, kocha wa upande wa Al Hilal, hapa namzungumzia kocha Ibenge, amezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu ametua Tanzania, kumbe akawataja watu ambao wanafanya vizuri ambao ni wa kuwakinga katika swala zima la uchezaji wao wa mpira. Umeona bana, hili swala limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii bwana. Hapa amemzungumzia Morrison BM3, amemzungumzia Mayele, amemzungumzia na Jesus Moloko, ndio wa kuwachunga sana. Sasa kwa mujibu wa kocha akasema wa kuwachunga hapa ni BM3, ndio wa kuwachunga zaidi. Jambo hili limezua maswali mengi sana, wengi wametamani kujua asili imekaaje, na kila mtu anatamani kujua mambo yamekuwaje mpaka kufikia hatua hii ya kusema wa kuwachunga hapa ni wakina Ibenge. Sasa nimejaribu kutazama mtazamo mkubwa wa upande wa Al Hilal. Wa Al Hilal bwana wamejipanga vilivyo, lakini pia wanaanga wamejipanga vilivyo. Na kumbuka mechi hii itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sijui mtazamo gani wa kocha Ibenge katika swala zima. Na kingine alichokiongea amesema kwamba ukiangalia ufanano kati ya kocha Nabi na yeye kocha Ibenge kuna tofauti mkubwa, kwa sababu amesema ni kocha wa timu kubwa kwa jinsi ambavyo alivyojinadi. Akasema ni kocha wa timu kubwa na anajulikana sio Afrika tu bali ni duniani kiujumla. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba kocha Ibenge amejipanga na vijana wake, lakini pia kocha Nabi mpaka sasa hivi amezungumza vitu vingi kadha wa kadha na kusema kwamba mbinu zipo nyingi, lakini mbinu hawezi kutoa mbinu kwa kila mtu ili ajue anachokifanya, labda anatumia mbinu gani. Zote hizo ni story na propaganda za hapa na pale, na kila mtu ametamani kujua mambo yamekaje. Kumbuka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 kunachezwa mechi kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ibenge bwana, ndivyo ambavyo amezidi sana kutupasha habari, kusema wazi kwamba ameonekana kupendeza the way timu ya Yanga organization yake walivyofanya, lakini pia mazoezi yake na sajili zake walizofanya, kama akamtaja Aziz Ki kwa maana ni moja kati ya sajili ambazo zilikuwa nzito na zinasumbua kweli, na wengi wametamani kujua siri imekaaje. Sasa Ibenge ametoa Tanzania na sifa kadha wa kadha na kusifia timu ya Yanga kwa maana sajili yake imekuwa kubwa, lakini pia uongozi umekuwa kubwa chini ya rais wao, anamzungumzia Engineer Hersi. Barabara. Sasa cha msingi tu ni cha kwa C na Ibenge amejipanga vilivyo. Sasa na Yanga wenyewe wamejipanga vilivyo. Sasa mtanangi kati wa maklabu bingwa barani Afrika wanakutana na kuandikishana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 Jumamosi tulivu kabisa, itakuwa ni noma kweli. Leo ndivyo ambavyo wameshakwisha kutoka katika ardhi ya Tanzania, na wengi wanatamani kujua asili imekaaje, labda wamepanga nini kuwapindua kina nani, mimi sijui. Lakini pia cha msingi na cha kusii tu kama shabiki yangu, hakikisha kwamba umeniachia comment yako chini, mtazamo gani katika swala hili la Ibenge aliloliongea. Je, ni sahihi zaidi kuongea katika umati wa watu au sio sahihi? Na amekuja Tanzania akawataja watu watatu ambao wamezua gumzo, kwa maana ndio wanawachanganya. Amemtaja Bernard Morrison, nisio makini, kamtaja Mayele, kamtaja na Jesus Moloko. Sasa swala hili limezua maswali mengi sana na wengi wametamani kujua siri imekaaje, hipi engo anaotumia Al Hilal, labda wana engo zao wanazotumia ili mradi kufikia katika hatua ya kuonekana ni wakubwa kupitia njia fulani. Sasa ndivyo ambavyo amejinadi huyu kocha Ibenge, kwa maana wenyewe anaweza na watawapiga goli nyingi. So amejinadi vitu vingi kadha wa kadha. Mimi kama Kama mtangazaji wako nimekuja kukupa habari kwa ufupi tu, kukupa na kuambia kitu ambacho kimehappen sasa. Maana kwamba ametaja watu watatu ambao wanaonekana ndio wanawachanganya zaidi kama kina Mayele, kina morrison BM3 mwenyewe na Jesus Moloko. Sasa ndio watu wanaona wako imara kabisa katika swala mzima la mpira. Huo ni kwa mtazamo wa kocha wao. Hapa namzungumzia kocha IBENGE kutoka Al Hilal kwa wa Sudani. Mtazamo wako ni upi? Nataka upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi wanapenda kuita Screen Protector. Subscribe kwa wengi, utakuwa mjanja kila siku. Tukutane na muda mwingine kama sasa hivi.